Tatu. Julius Mariki, kama unanipata tujuze kwa kina.
Naam, shukrani sana kutoka studioni leo hii kwenye mchecheto wa bunge la kitaifa. Leo hii nimeweza kukutana na baadhi ya wakazi katika kaunti ya Taita Taveta, vile vile wakitoa maoni yao kuhusiana na imani kuhusu bunge hili la 13 na vile vile utekelezaji na utendakazi wa bunge hili. Tupate baadhi ya kauli za wale ambao wamezungumza nami kuhusiana na swala hili.
Pande yangu ili sioni kama kuna mahali watarekebisha. Wengine wao wanaenda tu ile kuongea wasikike na wananchi, lakini ukirudi ground yale huwa wanaongea unakuta ni mambo tofauti yale wanafanya. Nikiangalia kama ili bunge letu la 15 ni mambo 13, ni mambo mengi ambayo yako hanging, ambapo sina imani na wao, kwa sababu wengi unaona wakifanya hizi miradi za CDF wanataka kuzitumia ndicho kigezo cha kwamba wamefanya kazi tuwaregeshe kwa viti. Lakini mara hii onyo langu kwa hili bunge la 13, mambo ya kutumia CDF kwamba ndio eti kigezo umefanya kazi, labda unapeana basari vizuri, sijui mashule zimejengwa, lakini unakuta hata kama ni hizo miradi wanatumia pesa ya CDF, unakuta utekelezaji wake unaweza kuta kama sehemu moja nilitembea huko Taita nikakuta slabu ilitengewa pesa, yani itengenezwe mita 50 ikatengewa hiyo pesa mita 100, sorry. Lakini ukifuatilia ground unakuta ilitengenezwa mita 50 na pesa isatoka ya mita 100. Kwa hivyo mimi sina imani na ili bunge la 13. Kile nawapea onyo ni kwamba wasitumie hiyo kigezo ya basari. Kile tuliwatuma muhimu kwa bunge, wasilishe miswada muhimu ya kusaidia mkaaji wa Taita Taveta ama hayo maeneo yao. Hapa Taita wabunge wetu, paki iko hapa, mbuga la wanyama Taita Taveta. Nakumbuka tumezungukwa na 83% ni mbuga ya wanyama, lakini unakuta watu wanauliwa, mimea zinaharibiwa. Hakuna mswada muhimu wabunge wetu wanapeleka ili kuna ile 50% tungekuwa tunapata ya mbuga za wanyama ndani ya Taita Taveta. Kwa hivyo mimi napinga hilo nikisema kwamba sina imani na bunge la 13.
Kulingana na maoni yangu, hii mbunge la 13 hata kama walienda Naivasha, hakuna chochote watabadilisha. Ile ni kazi bure, walienda tu wajionyeshe kuna chochote wanaweza rekebisha. Lakini hii mbunge tu tunaomba Mungu huu muda uende uishe, waondoke wote, kwa sababu tangu Kenya ipate independent hatujawahi kuwa na mbunge bure kama hii. Ni hiyo tu wasukume, kwa sababu hawezi toka, ni waende tu tumalizane na wao 2027. Hakuna chochote watarekebisha. Hata ile kwenda kuongea pale ilikuwa tu ni ile tu kutumia pesa ya mwananchi, wapigwe picha waonyeshe ni kama watarekebisha, lakini hakuna chochote wanaweza rekebisha. Hiyo tu ni kuharibu pesa ya mwananchi na kuharibu muda wao, waonekane ulimwengu kuna kitu wanaenda kurekebisha, lakini hiyo ni kazi bure kabisa. Mimi kwa maoni yangu, hii hatujawahi kuwa na mbunge kama hii, na naomba Mungu sana hii serikali nyingine itakuja, hata kama ni hii itaingia tena, tunaomba tusipate, tunaomba Mungu asaidie sana tusiwe na mbunge kama hii.
Mimi nataka kusema hivi, kitu cha kwanza, wabunge hawajaona thamani ya mwananchi licha ya kuwa wao mwananchi ndiye amepatia mbunge kazi. Tunawapatia kazi waende bungeni, lakini wakifika pale, badala ya kuimplement sheria ambazo zinakuja kumnufaisha mwananchi moja kwa moja, wanaenda kuimplement sheria ambazo zinawanufaisha wao. Miswada ambayo inawafaidisha wao inapitishwa chini ya masaa 24, lakini miswada ya kumsaidia mwananchi maskini hawaipitishi. Hivyo nasema hili bunge la 13 ni bunge ambalo wabunge wanafaa kukaa chini na kufikiria. Kwenda Naivasha, kwenda kukaa na kupiga kelele kwenye kamera kuonekana hakuna suluhu. Lakini je, yale wamejadili Naivasha wanayaleta kwa mwananchi? Kwa mfano tukija katika swala nyeti la maji, tunavyozungumzia maji, kaunti nyingi zaidi ya kaunti 20 zinapigwa na ukame hivi sasa. Wale wabunge wameenda kule, lakini hakuna kitu wanajadili kuhusu mwananchi. Hakuna kitu cha maana. Kila kitu wanachofanya ni kwa sababu ya kitu tunaita Kiingereza personal interest. Tunaomba hivi, hili bunge la 13 warekebishe, la sivyo ifikapo mwaka 2027 wote wanafaa kwenda nyumbani. Tulete mbunge mpya ambalo litamjali mwananchi wa chini na litahakikisha kwamba chochote kile wanachofanya ni kwa ajili ya mwananchi. Hivyo niombe wananchi watoke kwa wingi, wafanye mabadiliko ambayo si mabadiliko ya kuchagua viongozi ambao tunawajua. Tulete mabadiliko, tuchague viongozi Ambao wanakuja na nia ya kusaidia mwananchi kuleta maendeleo mashinani.
Na ni baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala hili. Naregesha kwako usukani studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, asante sana Julius Mariki ukiwa maeneo ya Taita Taveta. Wacha turejee hapa studioni. Philip Mwangale, kitambo kidogo.